It is only through the bottom-up economic model that we can give jobs to ordinary citizens. 4 million young people deserve an opportunity to work or do business. The millions of struggling enterprises, small, micro, medium enterprises, deserve an opportunity to grow their businesses. They deserve a proper institutional framework. They deserve a proper legal regime that will protect their businesses. And they deserve a better financial infrastructure that will give them the opportunity to grow their business without being subjected to Shylocks or Fuliza. They can pay interest rates that are reasonable. That we owe it to the people of Kenya. Tusikubali kuletewa siasa ya chuki. Tulishapita hiyo kiwango. Mimi nataka niwaambie ya kwamba wale walifikiria ya kwamba watatutega wasambaratishe Jubilee ndio tukose chama ya kuunganisha Wakenya, Mungu ametusaidia, tuko na chama ya UDA, tutaunganisha taifa letu la Kenya na Mungu atatusaidia, tutatengeneza serikali ijayo. Wale walikuja wakasabotage na kusambaratisha program ya Big Four, nataka niwaambie Mungu ametusaidia. Hiyo Big Four sasa tutaitekeleza ndani ya bottom up economic model, na tutahakikisha ya kwamba yale malengo tulikuwa nayo tutayafikia, and we will even surpass the program and the heights we wanted to reach. And I want to say finally kwa hawa watu ya kwamba hawawezi, kwa sababu the contest is now framed and the contest is now declared. Wao wako upande moja, wanataka kubadilisha katiba, sisi tuko upande mwingine, tunataka kubadilisha uchumi. Watu wa Nakuru, mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi, ndio mwenye hana kazi apate kazi, ndio mwenye biashara yake ni ndogo, tuwe na financial instrument na structure ya kusupport biashara yake. Ndio wale wakulima wanahangaika, kwanza tuwatafutie mbegu, mbolea na soko ya sawasawa, na tufukuze mabroka na makateli, ndio kila mtu afanye biashara yake bila ya kutatizwa na watu ambao hawana nia nzuri. Safari hii hatuchezi mchezo wa guesswork. Safari hii tunacheza mchezo wa kishua, tukijua tunaelekea wapi na tutafanya nini na tutafanya na nani na tutafika wapi.